Kuna hii video ina trend mtandaoni inamuonyesha bodyguard wa Diamond Platnumz, na mzungumzia Onesmo. Yes. Mr. Onesmo kama unavyoona kwenye video hapo anaonekana anafanya kazi yake. Diamond anawapa watu mikono. As we know, Diamond Platnumz yuko Ruangwa kwa ajili ya Wasafi Festival ambapo itafanyika kesho. Sasa anawasalimia kidogo mashabiki hapa, anawapa mikono. Sasa Onesmo anawazuia zuia wale wanaotaka kumzongazonga, labda kumvuta ili awasogelee. Sasa kuna askari pia ambaye alikuwa anatuliza ghasia hapa. Sasa anaonekana Diamond kama kamshika ile kajishikilia hivi ili apite aendelee kuwapa mikono watu. Sasa Onesmo mwenzako kamsukuma na huyo polisi. Anamwambia vipi, ondoka hapo. Mondi apite. Sasa watu ndo wanasema huyu Onesmo mbona kama hajui mipaka yake? Huyu Onesmo mbona hivyo? Kuna hii nimeona kuna sehemu ameipost anasema huyu askari basi hata mimi hanipigi. Kama anaweza kusukumwa hivyo na Onesmo, basi hata mimi hanipigi. Alafu kuna huyu amewatagi polisi Tanzania anasema msilinyamazie hili swala. Huu ni udhalilishaji na kutoheshimu chombo chetu cha ulinzi cha usalama, chukueni hatua. So wengine kuna huyu mwingine anasema nimependa askari alivyo behave baada ya kusogezwa, na huo ndio uzalendo. Angekuwa mtu wa sifa mbona pangechimbika. Kifupi wote wameplay pati zao vizuri. Kila mtu na uelewa wake, ili jambo linaenda na uelewa. Kiwango chako cha kuelewa ndo kiwango chako cha kujudge. Am I right? So yeah. Anasema kuna huyu mwingine anasema waache waonyeshwe kazi maana wanajikutaga sana. Sijui wakina Diamond au anasema au mashabiki, I don't know. I don't know, lakini ni hii video hapo unayoiona ndo inayomuonyesha Onesmo akiwa anamtaka askari asogee ili Mondi apite. So watu wanasema huyu Onesmo ina maana yeye kwake Mondi tu, maaskari anaona si kitu au ni nini? Yani kila mtu ana judge kutokana na level yake ya uelewa ilipoishia. Sasa mimi nataka nijue wewe level yako ya uelewa imeishia wapi, and then drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.